Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Hii leo tunaangaza viumbe hatari zaidi duniani. Wafahamu viumbe wa hatari na wakutisha waliowahi kuishi duniani miaka iliyopita. Bado dunia inaendelea kuwa na maajabu mengi kama nilivyokufahamisha hapo awali katika makala ya Men in Black. Ni kama alama za nyayo zinazobaki mahala apitapo mtu. Historia za kweli ni tofauti na hadithi za kubuni, huacha alama zinazoweza thibitika katika uhalisia, japo uhalisia ambao kwa akili ndogo ni sawa na maneno ya kufikirika. Vipo viumbe viliwahi kutembea juu ya mgongo wa dunia, wanyama wakali waliopewa akili isiyo ya kawaida, wakaishi kama miungu kwenye dunia na kutia hofu kwa kila aliyekuwa hai. Unahisi kama simba au chui wangepewa uelewa na tabia alizonazo binadamu, ingekuweje? Vipi kama wangevuka mipaka waliowekewa na kujaribu kuishi sehemu yoyote ya dunia, kutawala, kujulikana au kuogopewa kwa uwezo waliokuwa nao? Basi hapo zamani walikuwepo viumbe wa namna hiyo wanaoaminika kuathiri uhalisia wa dunia ya sasa. Leo utawafahamu viumbe watano waliowahi kutishia uwepo wa maisha ya binadamu walioishi katika zama hizo. Kiumbe namba 1 ni Sphinx. Kisa cha dubwana huyu tumepata kukisia kutoka katika simulizi ya maisha ya mfalme Oedipus. Dubwana huyu anadaiwa kuwa na mwili wa simba, kichwa cha mwanamke na mbawa za tai. Maumbo kama haya ya mchanganyiko sasa wanasayansi wanajaribu sana kuyarudisha kwa kufanya mchakato unaojulikana kama hybrid na kusababisha kuwepo kwa wanyama wapya wenye asili ya wanyama tofauti tofauti. Mfano kama mnyama aitwaye Geb ambaye ndiyo nusu mbuzi na nusu kondoo, au Tigon mwenye asili ya chui dume na simba jike. Lakini bado wanasayansi hawajafanikiwa kutengeneza mnyama wa namna hiyo. Wakifanikiwa basi tutarajie viumbe kama Sphinx kurudi duniani. Kwa jinsi wanavyojua kutafuta kitoweo, dunia itafanana na kuzimu. Basi katika zama hizo alikuwepo Sphinx. Nikupe story kidogo umfahamu kiumbe huyu. Kipindi Oedipus akiwa anasafiri huko Thebes, alisikia kuna kiumbe wa ajabu anayetishia amani ya watu. Oedipus alitamani kupandisha jina lake kwenye orodha ya mashujaa, na hapo ndipo tulipotambulishwa kwa dubwana hili la ajabu litwalo Sphinx. Mchanganyiko wa mwanamke mrembo na simba mwenye mkia mrefu na mbawa za tai. Dubwana huyo alikuwa akisimama juu ya jiwe. Dubwana huyo alikuwa akisimama juu ya jiwe kubwa katika lango la jiji la Thebes. Kiumbe huyu wa ajabu alitengeneza kitendawili ambacho aliwauliza watu mbalimbali na walioshindwa aliwafanya kitoweo. Kitendawili chake kilikuwa hivi: asubuhi anatembea na miguu minne, mchana anatembea na miguu miwili, jioni anatembea kwa miguu mitatu. Ni kiumbe pekee anayeweza kubadili namba ya miguu yake, lakini namba inapokuwa kubwa ndipo anapokuwa ana spidi ndogo na kuwa dhaifu. Kitendawili hiki kilikuwa ni mtego kwa binadamu wengi waliokutana na Sphinx, hivyo wengi waliuawa. Habari za kiumbe huyu zilimfikia kaka wa mfalme wa Thebes ambaye aliitwa Creon. Wakati wakiendelea kuomboleza kifo cha mfalme, ndipo wakatangaza na kudai kuwa mtu yoyote atakayemuua Sphinx atamuoa dada yake, kwa maana huyo mtu atafanywa mfalme wa Thebes. Baada ya Oedipus kupata taarifa hiyo, akaamua kujitoa ufahamu na kulitafuta dubwana lenye akili nyingi, muonekano wa kutisha kichwani mwake. Alikuwa anajua hata akifa itakuwa imesaidia kutengua utabiri wa kuja kumuua baba yake. Hivyo Oedipus hakuwa na kitu cha kupoteza.
Alipofika mbele ya Sphinx kama ilivyokuwa watu wengine, kiumbe huyo akamuuliza. Asubuhi anatembea na miguu minne, mchana anatembea na miguu miwili, jioni ana miguu mitatu. Ni kiumbe pekee anayeweza kubadili namba ya miguu yake, lakini namba inapokuwa kubwa ndipo anapokuwa ana spidi ndogo, anakuwa dhaifu. Oedipus baada ya kufikiria kwa umakini akapata jibu. Dubwana nalo lilikuwa limejiweka tayari kumfanya Oedipus kitoweo chake, kwani alidhani kijana huyo asingeweza kukijibu kitendawili hicho. Oedipus akajibu kuwa kiumbe hicho ni binadamu. Ni wakati wa utoto wa binadamu anakuwa anatembelea miguu pamoja na mikono, hivyo idadi yake huwa ni minne. Mchana ni wakati wa ujana na akiwa na nguvu anatembelea miguu miwili, na jioni ni wakati wa uzee ambapo binadamu hutembea kwa msaada wa fimbo, hivyo yeye hutumia miguu mitatu. Kiumbe huyo akastaajabu, kwani hakudhani kama kuna binadamu angekuja kuweza kupatia kitendawili chake. Hivyo akajisikia aibu kubwa na kuamua kujiua mwenyewe, kwani aliona amedhalilishwa sana na binadamu mwenye akili zaidi yake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Sphinx. Na kufikia hapo Best TV tunaweka nukta, tukiishia nafasi ya kwanza. Tutaendelea nafasi zinazofuata za viumbe hatari zaidi duniani waliowahi kutokea.